Zimekuwepo pia kauli mbalimbali kutoka kwa viongozi wa kisiasa na hasa rafiki zetu wa upande ule wa upinzani wakibeza jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuitendea na kuleta ustawi, maendeleo ya nchi yetu. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais amekuwa akihangaika huku na kule kutafuta, how can I put it, kutafuta fursa mbalimbali ambazo kwazo sisi sote ni mashahidi zimekuwa za manufaa mbalimbali. Sasa wametokea watu hivi karibuni wakibeza jitihada anazozifanya Mheshimiwa Rais, na hasa anapokuwa akisafiri ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kutafuta misaada kutoka mashirika ya kimataifa na international communities. Sasa nitumie fursa hii kuwasihi, kama sio kuwaonya, wale wote wanaobeza jitihada anazozifanya Mheshimiwa Rais. Nchi hii si nchi iliyoendelea. Nchi hii ni inaendelea. Tanzania is a developing country, not a developed country. Ni kweli tuna uhuru, lakini uhuru huu hauwezi kufanya tukapiga hatua mara moja so abrupt. Tutakwenda taratibu na tuta attain maendeleo kadri tunavyoweza na uwezo wa nchi yetu ulionao. Kwa hiyo sasa nitumie fursa hii tena kuwaonya, kuwasihi kwamba wamwache Mheshimiwa Rais aifungue Tanzania. Nirejee msemo wa Kiswahili miwili kama sio mitatu. Wanasema mwenda bure si mkaa bure, huenda akaokota. Lakini Waswahili hawa wameendelea kusema mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Wakaendelea tena kusema kwamba msemo ule wa Kiswahili kwamba Kiswahili chake nakitafuta, kwamba mguu mtembezi usiporudi na umande utarudi na mwiba. Sasa anatembea huku, asiporudi na umande atarudi na mwiba. Kwa hiyo hii misemo yote ya Kiswahili ina cement kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais. Na sisi kama wasaidizi wake tutaendelea kumpa sapoti ya kila aina, na tutaendelea kumsihi aendelee kufanya ziara mbalimbali ili kuisaidia nchi yetu.